Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba. Ni kipindi cha utawala bora na kinachoangalia mifano halisi ya maisha ya Mtanzania, mafanikio na changamoto zake. Utakuwa nami Claudia Mayanka. Lakini kabla ya kuendelea na mada yetu ya hii leo, msikilizaji, tukusomee ujumbe ulioutuma kuhusiana na mada yetu ya wiki iliyopita. Noel Mwakalindile, karibu sana.
Naam, asante sana Claudia Mayanka, na niseme tu kwanza ninashukuru sana wasikilizaji ambao wamechangia sana, maoni yao ni mengi mno wametufikia kuhusiana na mada wiki iliyopita ambapo tuliangalia je, kilimo kinaweza kuwa fursa ya ajira kwa vijana wasomi nchini Tanzania? Na nianze basi na ujumbe wa Ismail Kanungila, anasema Tanzania bado haijapata waziri bora mwenye mashiko katika kusimamia kilimo, tutaishia kupiga story daily. Ujumbe mwingine anasema msidanganye, kama kilimo kwa vijana wasomi kinalipa, basi watoto wa bunge na mawaziri na rais ndio wao wa kwanza kwenda kijijini kuonesha mfano huo. Ujumbe wa Hosea Masumbuko akiwa Tunduma mkoani Mbeya. Ujumbe mwingine unasema huyo jamaa ana sauti mbaya kweli, hata kubalika, aende tu akalime. Nadhani huyu anamsema yule kijana ambaye ameamua kuimba Bongo Flava badala ya kwenda kulima. Anasema mbona sisi tuna masters na bado tunalima tu. Ujumbe wa Henry Monge akiwa Ludewa nchini Tanzania. Na kamata ujumbe wa msikilizaji mwingine anasema waziri, mimi sikubaliani nawe unaposema kilimo kinalipa kuliko ubunge. Sasa nitahamasisha wapiga kura wako wasikuchague tena kusudi ukawe mkulima, maana kinalipa zaidi ya ubunge. Hakutaja jina lake msikilizaji huyo. Ujumbe mwingine msikilizaji anasema hivi inakuja akilini, mtu umemaliza chuo kikuu halafu uende ukalime. Kwa nini viongozi wa muda mrefu wasiachie kazi vijana waende wao wakalime ili kuonyesha mfano? Anauliza hivyo Mustafa akiwa Gairo mkoani Morogoro. Ndivyo ninavyokamilisha hivyo Claudia, ujumbe wa msikilizaji. Asante sana.
Asante sana Noel Mwakalindile, na msikilizaji baadaye atarudi studio tena kukusomea ujumbe ambao utakuwa umetutumia kulingana na mada yetu ya wiki hii, ambapo siku ya leo msikilizaji tunatupia jicho suala la rushwa katika taasisi ya mahakama ya Tanzania.
Haba na Haba.
Kwa mujibu wa kipimo cha hali ya rushwa katika nchi za Afrika Mashariki iliyotolewa na shirika la Transparency International mwaka jana, taasisi ya mahakama ya Tanzania imeonekana kuwa taasisi ya pili nchini humo yenye idadi kubwa ya rushwa baada ya jeshi la polisi. Na linapokuja suala la kutoa rushwa kwa hiari, Watanzania wamechukua nafasi ya pili baada ya Waburundi. Lakini msikilizaji, ni mambo gani yanaifanya taasisi ya mahakama ya Tanzania kuonekana kuwa ina vitendo vya rushwa? Wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia anatujuza.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya watu, wengine wateja, wengine ni raia wa kawaida, wengine ndugu zetu, wanalalamikia. Wakati mwingine anataka hukumu, lakini ili apate nakala ile hukumu anatakiwa atoe rushwa. Wakati mwingine anataka kuomba mahakama isimamishe amri fulani, au kama ni zoezi fulani la uvunjaji wa nyumba au la mauzo ya nyumba na nini, unakuta mtu anaambiwa leta kiasi fulani cha fedha ili uweze kupata hiyo amri ya kusimamisha jambo fulani lisifanyike dhidi yako. Wakati mwingine watu wanataka dhamana, lakini anaambiwa kwamba huwezi kupata dhamana hivi hivi, toa rushwa fulani ili kwamba uweze kupata dhamana yako. Kumekuwa na watu ambao ni kama matapeli fulani, unakuta ukifika mahakamani kuna watu wanakuwa wanatembea tembea tu karibu na mahakama kama madalali fulani hivi. Wao wanaweza kumwambia bwana, una shida gani? Unataka hukumu au unataka dhamana? Sisi tunaweza tukazungumza na mheshimiwa au tukazungumza na karani tukakusaidia. Hawa na wenyewe imekuwa ni tatizo kiasi kwamba wakati mwingine mahakama imekuwa ikidanganywa. Mahakama inaweza ikasema tunahitaji ulete hati ya nyumba, matapeli wako hapo nje watatengeneza hati ya nyumba wataleta mahakamani.
Huyo alikuwa wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia. Msikilizaji, kama nilivyokudokeza hapo mwanzoni katika kipindi, kwa mujibu wa kipimo cha hali ya rushwa katika nchi za Afrika Mashariki iliyotolewa na shirika la Transparency International mwaka jana, imeonyesha kutoa rushwa kwa hiari ni tatizo katika nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Watanzania wakinyakua nafasi ya pili baada ya Waburundi. Ni mambo kama yepi huwafanya watu kuamua kutoa rushwa kwa hiari? Mwandishi wetu Abbas Mliuka kutoka Iringa amezungumza na baadhi ya wananchi pale ambao waliwahi kuwa na kesi mahakamani na walihusika katika utoaji wa rushwa. Tunapenda kutoa angalizo kwamba baadhi ya majina ya wazungumzaji wetu hayatatajwa kwa sababu za kimaadili.
Mkazi huyu wa mtaa wa Ilala hapa Iringa mjini anasema milolongo iliyopo mahakamani ndio chanzo cha yeye kutoa rushwa katika kesi iliyokuwa ikimkabili.
Nilipewa vikwazo fulani kwa ajili ya kuweka dhamana. Niliambiwa niende na barua ya afisa mtendaji, niwe na wadhamini wawili wenye mali zisizohamishika, pia niwe na wadhamini wawili ambao wanafanya kazi serikalini, na nikaamua kufanya shortcut, ndio maana nikatoa rushwa, kwa sababu baada ya kuona vile vitu ambavyo wamevitaja mahakamani tulikuwa nacho ni kimoja tu, ni barua kutoka kwa afisa mtendaji. Ikabidi ndugu zangu wakae chini wakajadiliana, ndio ikabidi watafute kiasi kadhaa cha pesa wakampelekea hakimu, nikapata dhamana. Lakini baadaye kesi haikuwa nzuri tena kwangu, bado nilimlipa yule mtu.
Nimezungumza na mwananchi mwingine ambaye yeye alikuwa na kesi ya kugombania kiwanja.
Kiukweli kesi ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo nikakutana na baadhi ya watu pale ofisini, wakaniambia bwana, mdogo wangu, ndugu yangu, hii kesi kwako imekuwa ngumu, fanya njia yoyote ili tukusaidie. Ni uwezo huo si naweza tukakusaidia. Nitafuta hela kidogo kama 700,000 hivi, wakachukua ile hela, basi ndo kama hivyo unavyoona kiwanja sasa hivi ninacho, sababu kesi ilisha.
Lakini huoni kama ni haki yako na ukatoa pesa tena?
Sasa ilikuwa haki yangu, lakini sasa jamaa naye kidogo naye alikuwa anaenda hivyo hivyo kipesa, sababu mambo yenyewe sasa hivi anaenda kipesa pesa tu. Sasa.
Na hapa ni naye kijana ambaye anatumia na kuuza dawa za kulevya.
Mara ya kwanza nilikuwa nauza bangi, nimeuza bangi sana. Mwisho wa siku nikaja nikashikwa. Nilivyoshikwa nikapelekwa polisi, wakanipeleka mahakamani. Kutokana na sina mzamana, hakimu akaniambia kama vipi nitafute tu vijisenti kidogo ili tuweze fanyeje kuweka swala liwe sahihi. Nilichofanya, nilikuwa na rafiki yangu ambao mimi nilivyokuwa mahakamani kule, yule rafiki yangu alikuwa anakuja kuniona. Kweli ilivyofika tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu, alikuja yule mshikaji, nikamwelekeza kabisa, nenda sehemu fulani, fanya hivi fanya hivi, chukua vijisenti kidogo njoo navyo. Kweli yule mtu alifanya kama ifuatavyo. Walimkatalia kwanza, akamwambia subiri kama nusu saa hivi. Yule kweli naye akasubiria kama nusu saa, akamzungusha zungusha, lakini mwisho wa siku alikuja kuchukua hela baadaye sana. Nikashangaa pale hakimu amefanya mambo yake nini, nikaambiwa mshtakiwa kuanzia sasa hivi huko huru.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abbas Mliuka kutoka Iringa. Katika ofisi nyingi za umma nchini Tanzania kuna kamati ya nidhamu na maadili ambayo husimamia nidhamu na uadilifu katika eneo husika. Mwandishi wetu Shedrack Mwansasu amezungumza na katibu wa kamati ya nidhamu na maadili wa mkoani Iringa, na hii hapa taarifa yake.
Katibu wa kamati ya kudhibiti uadilifu mkoani hapa Bi Neema Mwaipopo anazungumza nini kuhusiana na taarifa zilizopo mahakama mbalimbali hususan mkoani hapa Iringa? Mahakimu wamekuwa wakilalamikiwa kuhitaji kupatiwa rushwa ya pesa. Sheria inasemaje na uadilifu wa kazi unasemaje?
Sheria pamoja na maadili ya kazi yanatutaka watumishi wote wa umma wakiwemo mahakimu wa mahakama zote kufanya kazi kwa kuzingatia uadilifu, kutoa haki kwa kuzingatia sheria, kufuata taratibu na miongozo iliyopo na iliyoainishwa na serikali. Huu utaratibu umewekwa na serikali ili ufuatwe. Mara nyingi walio wengi wanauvunja au wanaweka utaratibu mrefu sana ambao unamsababishia mwananchi aweze kutoa rushwa. Kwa mfano, tumezisikia kesi zilizotajwa na wananchi kwamba ili aweze kupata dhamana awasilishe barua kutoka kwa mtendaji, awe na watumishi wawili wanaofanya kazi serikalini. Sio wananchi wote wenye uwezo wa kuwa na ndugu wanaofanya kazi serikalini, anaweza akapata vichache, lakini hakimu anaweza kwa kuzingatia sheria akarahisisha zile taratibu ili kumrahisishia huyu mwananchi kupata haki yake.
Je, mmekuwa mkipata malalamiko pengine yoyote kutoka kwa wananchi ambao ni jamii kuhusiana na rushwa mahakamani?
Ndiyo, tumekuwa tukipokea malalamiko ya wananchi na ofisi imekuwa ikipokea malalamiko na kuyashughulikia na kuyapeleka au kuyawasilisha kwenye taasisi husika. Kama kesi itahusu mambo ya ardhi, ofisi ya mkuu wa mkoa itamtaka mkuu wa idara ya ardhi ashughulikie na kusimamia haki ya mwananchi kwamba inapatikana. Kama ni kesi imepelekwa mahakamani, atafuatilia na mpaka mwisho wa siku mwananchi atapewa majibu kama alivyoiomba ofisi ya mkuu wa mkoa kuweza kumsaidia.
Huyo alikuwa katibu wa kamati ya kudhibiti uadilifu mkoani Iringa, Bi Neema Mwaipopo, alipozungumza naye mwandishi wetu Shedrack Mwansasu. Msikilizaji, unaweza kushiriki katika mada yetu ya hii leo inayotupia jicho suala la rushwa katika taasisi ya mahakama nchini Tanzania. Tuma maoni yako kwenda kwenye nambari yetu ya simu 0785 236 938. Na pia msikilizaji, mada hii inaendelea kujadiliwa katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba. Na basi kabla ya kuendelea mbele na mada yetu ya hii leo, nimpe nafasi Noel Mwakalindile akusomea ujumbe ambao tayari umeshatuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Karibu sana tena Noel Mwakalindile.
Asante sana Claudia Mayanka. Nianze na ujumbe wa Juma Michael, mwanaharakati wa Nzega, Tabora. Anasema vitendo vya rushwa katika mahakama zetu vipo kwa kiasi kikubwa, kwani kwa mara kadhaa nimeshuhudia watu wakiombwa na kutoa rushwa ili kesi zao ziwe na wepesi. Ujumbe wa Joseph Joakim Chua wa Arusha, Tanzania, anasema kwa mimi sijakutana na hili swala la rushwa mahakamani, lakini nimesikia watu wengi wakilalamika kuhusiana na rushwa mahakamani. Naomba serikali iwe makini, watu wengi wanateseka kwa ajili ya rushwa mahakamani. Musa M. Wilson wa Ushirombo, Geita, Tanzania, anasema rushwa bana, kuisha tatizo kwa Tanzania shughuli, sababu bila rushwa mambo hayaendi. Tulishaendekeza, tulishazoea na ishakuwa sugu. Ujumbe wa Doni Liasa wa Ifakara, Morogoro, anasema kuna mwanamuziki mmoja aliimba, sio wanaokwenda jela wana hatia, wanakwenda jela kwa sababu wamezidiwa na ujanja wa kifedha. Kama huna hela wewe jela yako. Nilikuwa naona hata hiki kitengo cha TAKUKURU kisinge kuwepo, hawana kazi, maana rushwa haiishi, imekuwa kama nyimbo za wasanii. Mwisho nawapongeza sana Haba na Haba kwa kuweka mada nzuri zenye kuelimisha na kutafuta upeo wa watu juu ya uelewa wetu. Hongereni sana. Nami kwa niaba nasema asante sana. James Matulanya wa Geita anasema kwa sasa naweza kusema Tanzania bila rushwa haiwezekani, maana kama huna kitu huwezi kupata huduma na hata haki yako yaweza kupotea. Haba na Haba.
Haba na Haba. Msikilizaji, Haba na Haba imezungumza na bwana mmoja ambaye kwa mujibu wake hakutendewa haki katika shauri alilokuwa nalo mahakamani. Na amejiunga nami ndani ya studio Leonard Mobali tayari kutusimulia hiyo simulizi. Karibu sana Leonard Mobali.
Asante sana Claudia Mayanka. Msikilizaji, unakwenda kusikiliza simulizi ya mtumishi wa serikali ambaye hakutaka jina lake litajwe. Yeye alisababisha ajali miaka ya nyuma. Hapa anasimulia jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Ilikuwa ni kipindi wanavyotengeneza barabara hizi, wanaweka lami, kuna zile mapipa fulani hivyo wanaweka pembeni mwa barabara. Kwa hiyo bahati mbaya usiku nilikuja nikagonga lile pipa, likaenda moja kwa moja likaumiza gari nyingine. Kwa hiyo baada ya kuumiza ile gari nyingine nilikamatwa, tukapelekwa kituo cha polisi. Baada ya maelezo yangu nikaambiwa nirudi nyumbani. Asubuhi yake nikarudi pale, tukaenda mahakamani.
Mahakamani alisomewa shitaka na kukubali kosa. Alipewa dhamana na kuambiwa kurudi baada ya siku 14. Lakini baada ya kufika mahakamani mambo yalibadilika.
Nilipofika mahakamani, baada ya kuonana na mwendesha mashtaka, akanambia ulienda umerudi, basi nipe kilicho changu. Nikamuuliza kilicho chako tena kipi? Lakini kwa sababu nilishajua tabia zao, nikamuuliza unataka shilingi ngapi? Akanambia anataka shilingi 200,000. Ilinishtua, akuniambia ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitakupa shilingi 100,000. 100,000 akaikataa. Nikamwambiaje basi, kidogo nirudi kwenye gari nje hapo, niangalie kama naweza nikapata hiyo hela. Akaniruhusu. Nimerudi pale kwenye chumba chake alichokuwemo, nikamwambia mimi nimekosa hiyo 200,000. Pale pale kuna askari akaja akamnongoneza. Kwa hiyo mimi hapo hapo nikakamatwa, nikapelekwa kwenye mahabusu ya mahakama.
Baada ya bwana huyu kupelekwa katika mahabusu ya mahakama na kukaa siku 4 mle ndani, alipelekwa mahakamani kwa ajili ya kesi yake kusikilizwa, na kilichojiri kilimshtua sana.
Kilichonishtusha zaidi ni pale mwendesha mashtaka anamwambia hakimu kwamba mimi niliruka dhamana, alafu wamenifuata mimi ofisini kwangu wamenikamata, wakati ni kitu ambacho hakikuwa kweli kabisa. Kusema kweli nilijisikia mnyonge sana, niliishiwa nguvu. Nilimgeukia nikamwangalia, sikummaliza na sikuamini maneno aliyokuwa anayaongea. Hakimu hakuwa na la kufanya, akaniambia nimefutiwa dhamana, kesi yangu itaanza kusikilizwa nikitokea mahabusu. Nimefika mahabusu, kusema kweli nilimuomba askari mmoja, nikamwomba naomba unisaidie karatasi na kalamu. Nilinama chini nikamwandikia barua yule mwendesha mashtaka yenye kurasa kama 3 kumueleza ni vipi alichonitendea kisivyokuwa haki.
Lakini msikilizaji, kuna umuhimu wa kuwa na wakili pale unapokuwa na shauri lako mahakamani.
kama anavyotueleza msajili mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Bwana Ignas Kitusi.
Kwetu inasaidia sana kama mwananchi akija mahakamani anashauri, anawakilishwa na mwanasheria, kwa sababu wakati mwingine wananchi wanalalamikia maamuzi mahakamani, kumbe hawakuweza kuzifuatilia haki zao kwa mujibu wa sheria. Na kwa sababu sio kila mwananchi ana uwezo wa kifedha wa kuajiri mwanasheria, ziko taratibu zimewekwa za taasisi mbalimbali kupewa leseni za kuendesha shughuli za kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo. Chama cha Wanasheria wa Kujitegemea Tanganyika wana tawi la kutoa msaada wa kisheria. Vyuo vikuu hususan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina tawi la kutoa huduma za kisheria kama msaada. Kuna Legal and Human Rights Center, taasisi ya kutoa msaada wa kisheria chini ya haki za binadamu na taasisi zingine. Kwa hiyo zipo, na pale ambapo hawajui zinapatikana wapi wanaweza kuwauliza watu wote au hata hapa mahakamani.
Huyu bwana anadai barua aliyomwandikia mwendesha mashtaka wa kesi yake ilisaidia kwa sababu ilikuwa akae mahabusu kwa siku 14, lakini baada ya siku 4 tu ilitumwa amri ya mahakama ya kuondolewa mahabusu. Amri ya mahakama ya kuondolewa mahabusu, kwa mujibu wake, rushwa ilitembea.
Watakuwa walitoa hela zaidi ya shilingi 100,000, kati ya shilingi 200,000 na 100,000. Ni kitu ambacho yani mimi mwenyewe hata sikuamini. Nimeandikiwa ile amri ya mahakama ya kurudishwa kutoka mahabusu kuletwa mahakamani. Siku hiyo hiyo kesi yangu ilisikilizwa na ikatolewa hukumu. Na hukumu iliyotolewa ni mimi kulipa faini ya shilingi 10,000 tu.
Amri ya kuondolewa mahabusu pamoja na nyaraka za mahakamani hazitakiwi kuuzwa, lakini kuna aina ya kesi inayomuhitaji mtu kulipia hizi nyaraka, kama anavyoelezea msajili mkuu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Ignas Kitusi.
Nakala za hukumu kwenye mashauri ya jinai hazilipiwi kwa mujibu wa sheria. Ni pamoja na mashauri ya traffic au usalama barabarani na mashauri ya jinai. Kuhusu mashauri ya madai, kwa mujibu wa sheria, mashauri ya madai yanafunguliwa kwa kulipia gharama za serikali na mtu anapewa stakabadhi ya serikali. Vile vile unapotaka nakala ya hukumu unalipia, lakini hakikisha umepewa stakabadhi ya serikali. Ni kwa mashauri ya madai. Kwa hiyo lazima tuzingatie hizo tofauti. Mashauri ya jinai, mtu ana haki ya kupewa nakala ya hukumu atakapoiomba bila kulipia, lakini mashauri ya madai, atakapoomba nakala ya hukumu anapaswa kulipia kwa kiwango ambacho kitaonekana kwenye stakabadhi ya serikali. Hakuna kiwango maalum, inategemea na ukubwa wa hukumu. Makarani wa masjala wanahesabu maneno yaliyochapwa.
Haba na Haba.
Msikilizaji, kuna ngazi zinazohitajika kutumika pale mwananchi hajaridhishwa au anahisi hakutendewa haki katika shauri lake mahakamani. Msajili mkuu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Bwana Ignas Kitusi anaelezea.
Kama ni katika ngazi ya mahakama za mwanzo, wanaweza kutoa taarifa kwa hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo ya mwanzo, au watoe taarifa kwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ambaye anasimamia mahakama zote za mwanzo. Ikishindikana hapo, watoe taarifa kwa hakimu mfawidhi wa mkoa. Wanaweza kwenda kwenye ngazi ya kanda, kuna msajili, kuna jaji mfawidhi. Lakini pia zipo kamati za maadili za wilaya, za mikoa na katika makao makuu. Kamati hizi wananchi wanapaswa kufahamu kwamba zinasimamiwa na watu ambao wamo ndani ya mahakama, watu ambao wamo katika taasisi za dini, viongozi wa serikali. Kwa mfano, katika ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mwenyekiti, katibu tawala wa wilaya ni katibu.
Haba na Haba.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU ilianzishwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka wa 2007. Nimezungumza na mkurugenzi wa elimu ya jamii Bi Mary Mosha, na hapa anaanza kwa kuelezea majukumu ya TAKUKURU.
Kazi kuu za TAKUKURU ni kuchunguza na kuendesha mashtaka mahakamani kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kuelimisha umma wajibu wao na nafasi yao katika mapambano dhidi ya rushwa, na jukumu la tatu ni la kutafiti na kudhibiti mifumo ya uendeshaji kwa lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa na mianya ya rushwa katika utendaji kazi za umma hata katika sekta binafsi.
TAKUKURU imeshawahi kupata taarifa kutoka kwa wananchi labda wakilalamikia taasisi ya mahakama kwamba ina rushwa?
Mahakama ni mojawapo ya taasisi ambazo TAKUKURU imepokea malalamiko dhidi ya watendaji wake, na hivyo taasisi imechukua hatua kadhaa, ni pamoja na kuwafungulia kesi mahakamani mahakimu ambao tuliwakamata na wakathibitika, Kwa mujibu wa uchunguzi zetu kwamba walijihusisha na vitendo vya rushwa. Tunazo kesi zipatazo 8 zinazohusu mahakimu zinaendelea mahakamani, na wapo pia wengine ambao wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa kuwa ushahidi hakutosha kuwafikisha mahakamani. Na pia tunaendelea kuelimisha wananchi haki na wajibu wao wa kupata huduma bila kutoa rushwa.
Katika hili la kuelimisha wananchi haki na wajibu wao, haki na wajibu wa mwananchi katika hili la kupambana na rushwa ni yapi?
Kila mmoja ajitahidi kutii sheria, kanuni na taratibu za kupata huduma bila kufikiria kutoa rushwa. Mwananchi anapodaiwa rushwa, basi atoe taarifa kwa mamlaka ya mtumishi husika, au taarifa hiyo aifikishe kwenye ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu naye, au kwa kupiga simu ya bure namba 113.
Tanzania bila rushwa inawezekana?
Nina hakika Tanzania bila rushwa inawezekana, kila mmoja akichukua jukumu lake, tukawa waadilifu, tukawa waaminifu, tukaacha ubinafsi, tukasimamia kazi zetu na kila mmoja akajua haki na wajibu wake. Nina imani kabisa tutakuwa tumeshiriki pasavyo kuondoa vitendo vya rushwa katika nchi.
Huyo alikuwa ni Bi Mary Mosha, mkurugenzi wa elimu ya jamii kutoka TAKUKURU. Uhusiano wa mahakama ya Tanzania na taasisi ya TAKUKURU, taasisi ambayo inahusika na kupambana, kuzuia na kudhibiti rushwa nchini Tanzania, ukoje katika kupambana na rushwa? Ndilo swali ambalo analoanza kulijibu msajili mkuu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Bwana Ignas Kitusi.
Tuna uhusiano mzuri, tunafanya kazi nao pamoja, tunashirikiana nao katika mafunzo. Hivi karibuni tutakuwa na mafunzo mjini Mwanza ambayo watahusisha majaji na maafisa mbalimbali wa mahakama na viongozi wakuu wa TAKUKURU watakuwepo kutoa mada na kusaidia kuzungumza na watumishi kuhusu swala la maadili.
Lakini pia kumekuwepo na tuhuma kwamba mahakama imekuwa ikiwawekea wananchi mazingira magumu ili kuwasukuma kutoa rushwa.
Kwanza swala la rushwa linahitaji pande mbili au zaidi. Kwa hiyo ukisema mahakama inajenga mazingira, kila kesi inaamuliwa katika mazingira tofauti. Hakuwezi kuwa na jibu la pamoja juu ya hilo kwa sababu mazingira pia yanatofautiana.
Bwana Ignas, kuna uwepo wa madalali ambao wapo mahakamani kinyume na sheria, unaofahamu huo?
Nafahamu uwepo wa hilo tatizo kupitia malalamiko ambayo yanafika mezani kwetu. Ni tatizo kubwa sana pale ambapo wananchi hawajui tofauti ya mtumishi wa mahakama na mtu ambaye anajifanya kuwa mtumishi wa mahakama. Tunaomba, tunasisitiza kwamba shughuli za kiofisi za mahakama zifanyike kwenye majengo rasmi ya mahakama. Mtu asije akajadiliana na mtu yoyote nje ya majengo ya mahakama alafu baadaye akalaumu mahakama kwa madhara ambayo yatatokana na huduma kutokuwa sahihi.
Lakini wanavyodai ni kwamba hawa madalali wapo wanatembea tembea katika majengo ya mahakama wakiwatafuta watu wenye kesi. Kwa sababu umegundua ni tatizo, mmechukua hatua gani kuweza kuwatoa hawa madalali?
Tatizo la mahakama ni majengo, ni mahekalu ambayo huwezi kuwafukuza wananchi. Kwanza ujue wananchi wana haki ya kuja kusikiliza kinachoendelea mahakamani. Tunaandaa taratibu ambazo wananchi watawatambua watumishi wa mahakama, ni pamoja na kuvaa vitambulisho wanapokuwa maofisini. Jamii isipokuwa na uadilifu, jamii yenyewe, wako watu ambao kwa kuwa yeye mwenyewe sio mwadilifu anatafuta njia za mkato. Kwa hiyo akitafuta njia za mkato anakutana na hao madalali unaowasema. Sisi tunajitahidi, lakini tunaomba wananchi pia watusaidie tuliondoe hilo.
Akitukamilishia makala yetu ya Haba na Haba ya siku ya leo, huyo alikuwa ni msajili mkuu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Bwana Ignas Kitusi. Msikilizaji, tutumie maoni yako kuhusiana na mada yetu ya hii leo, ambapo tulitupia jicho suala la rushwa katika taasisi ya mahakama ya nchini Tanzania. Tuambie pia mada ambazo ungependa kuzisikia katika makala hii ya Haba na Haba. Tuma ujumbe mfupi wa maneno kwenda kwenye nambari yetu ya simu 0785 236 938. Na msikilizaji, mada hii